Kaunti ya Vihiga, maeneo ya magharibi mwa Kenya, wanamilembe walifika hapa kwa tamaduni ya Maragoli, viongozi mbalimbali wakiungana hapa wakiongozwa na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na viongozi wengine wa magharibi.
Karibu.
Na moja kwa moja Mudavadi akachukua nafasi hii kutetea chama cha walimu KNUT kwamba serikali inapania kukimaliza chama hicho, akionya dhidi ya njama hiyo.
My friend, ndugu yangu mkubwa wa Kenya, President Uhuru, my appeal to you is please, please intervene. Talk to the Kenya National Union of Teachers. Talk to the Teachers Service Commission. Reconcile these two institutions so that the destiny and our constitution can be upheld.
Kulingana na Musalia Mudavadi, hata marupurupu ya walimu wangali kutolewa na tume ya kuajiri walimu TSC, akisema lazima TSC iwajibike.
Whether we like it or not, the only way to get to the presidency is to extend our friendship beyond the borders of Western Province.
Siasa zilitamba huku waliokuwemo wakisema kuwa jamii ya Waluhya itakuwa nyuma ya Musalia Mudavadi kumenyana na wengine mwaka 2022, jambo alilothibitisha Musalia. Mudavadi ameapa kutembea kote nchini ili kutafuta uungwaji mkono. Na huku hayo yakijiri, chama cha Wiper mambo yanaonekana kwenda mrama baada ya wakuu chamani kutishia kumfurusha aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama, wakidai anamkosea heshima kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka.
He is free to join or to quit. If he cannot withstand the heat, let him leave the kitchen. And that is the position.
Na huwa sikubaliana Muthama kwa mambo mengi, lakini kwa hivi sasa, unajua mtu akiongea ukweli lazima usemekane ni ukweli. Inaitwangwa rare show of intelligence ambayo tumeisikia kwa Mheshimiwa Muthama kwa sababu tunamfahamu tabia zake. Sisi kama kabila la Wakamba hatuko tayari kuwa na viongozi ambao kazi yao ni kutupeleka tuwe chini ya viongozi wengine.
Na kando na hayo ya Muthama, gavana wa Machakos Alfred Mutua anataka mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kumshinikiza naibu rais William Ruto kuandikisha taarifa kwenye makao makuu ya DCI kuhusiana na madai ya kumtishia maisha. Angela Cheror, K24, saa moja.